Habari za saizi, mko vizuri eh? Leo tumewajia hapa na burudani nyingi sana, kwa hiyo mambo ndio kwanza yanaanza. Sasa burudani tunasema kazi na dawa, lazima tupate burudani, lakini tuwaambie leo tumewajia na ajenda ya buku 5 inatosha. Natumai kuna vijana wetu walishapita huku kwenu wa buku 5 inatosha, si mlishawaona? Walishapita eh? Sasa leo sisi tunataka tuwaeleze faida zaidi ya kuweza kumiliki kampuni ya Jatu kwa kuweza kuwekeza kwenye masuala mazima ya hisa, kwa sababu tunasema tulio wengi hatupati kufikiwa watu wa kawaida huku chini kabisa ambao tunajishughulisha kina mama ntilie, bodaboda, wamachinga ambao tunafikiri labda kuwekeza katika masuala mazima ya kibiashara lazima uwe na mtaji mkubwa. Hapana, Jatu imekuja ni kampuni ya umma, kampuni ambayo imepewa kibali na mamlaka ya kusimamia masoko ya mitaji na dhamana CMSA, lakini soko la hisa la Dar es Salaam. Nafikiri wale wanaotizama taarifa habari, wanaosikiliza pia vyombo vya habari na kutizama TV na magazeti wanaosoma, mnasikia sijui soko la hisa la Dar es Salaam kuna kampuni sijui fulani hisa zake imeweza kufika kiasi fulani, imeweza kutoa gawio kwenye upande wa serikali kiasi fulani fulani. Sasa hayo masuala ya hisa mnayoyasikia kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, leo tumekuja kuwaletea elimu zaidi ili muweze kuwekeza kwa kianzio cha shilingi 5,000 tu. Tunaimiliki kampuni ya wazawa, kampuni ya Kitanzania ambayo inafanya mambo ambayo yanamgusa mtu wa kawaida kabisa, kwa sababu kilimo tunasema Watanzania asilimia 75 tunafanya kilimo, lakini hicho kilimo tunachokifanya ni kilimo cha aina gani? Mikopo ya kilimo ambayo inamwezesha mtu aweze kulima ni hiyo mikopo anaipata wapi? Ndani ya Jatu unapata mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba. Wewe unaweza kuwa unafanya biashara zako kumtaani, mtaji umekata. Ndani ya Jatu unaruhusiwa kuja kupata mikopo ya biashara yenye riba nafuu. Hapa hakuna kudaiana sijui hati ya nyumba, sijui upeleke pikipiki yako kama dhamana. Ndani ya Jatu maisha ni mepesi kabisa. Ni kwa nini mepesi? Nipe sikio lako. Tunapokuja na kauli mbiu inasema buku 5 inatosha. Hisa ya Jatu tunasema ni shilingi 500 hisa moja. Unaanzia hisa 10. Unapoanzia hisa 10 na kuendelea, zinakupa sasa wewe ule uhalali wa kuimiliki kampuni ya Jatu. Sasa swali lingine ni kwamba je, faida ya kuwa mwanahisa wa Jatu ni nini? Mtu anaweza akasema sasa hiyo mimi buku 5 nimeweka ndani ya kampuni yenu, faida yake ninaweza nikaipataje na kwa muda gani, na usalama wa hiyo fedha uko wapi? Kwa sababu sasa hivi matapeli ni wengi, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo lazima unapokuja kwa mtu uje umejipanga na umweleze hivi vitu vinasimamiwa na sheria za nchi, hivi vitu vinasimamiwa na taratibu na kanuni ambazo zinasimamia makampuni yote ambayo yanafanya biashara nchini. Kwa hiyo faida ya kwanza kumiliki kampuni ya Jatu kwa kuanzia na hisa zako za shilingi 5,000. Hisa tunasema ni umiliki. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni ya Jatu. Wewe ukasema leo hii naweka hisa yangu shilingi 5,000 ndani ya Jatu. Maanake wewe katika umiliki wa kampuni ya Jatu unaimiliki kwa asilimia ile ya shilingi 5,000 yako uliyoweka. Sasa faida ni nini sasa? Hisa wanasema ni dhamana. Dhamana maanake ni kwamba unapokuwa na hisa zako ndani ya kampuni ya Jatu utapewa cheti cha hisa kutoka kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kile cheti kitaandika taarifa zako, majina yako, namba zako za simu na idadi ya hisa ulizonazo. Sasa faida ya cheti cha hisa ni kwamba unaweza ukakitumia cheti kile katika taasisi yoyote ile ya kifedha kwenda kuchukua mkopo. Kile cheti kinakuwa ni dhamana, hauhitajiki kusema upeleke kifaa chochote. Maanake ni kwamba kumbe naweza nikaweka hisa zangu tu ndani ya Jatu nikapewa cheti cha hisa, alafu kesho na kesho kutwa jirani hapa ameniletea shida, labda nadaiwa kwa kodi kidogo, nadaiwa kwa kitu fulani, ni 200,000 300,000. Unachukua kile cheti unaenda benki, unaambia bwana, kuna hisa zangu ziko Jatu, naomba shilingi 200,000. Unapewa 200,000, cheti unakiacha, wao wanachukua cheti, ndio dhamana ya benki. Kwa hiyo cheti kinakupa heshima, cheti kinakusaidia wewe, unaweza kupata fedha pale ambapo unakuwa na shida ya pesa muda wowote na wakati wowote kwenye taasisi zote za kifedha bila kuambia tuletee hati ya nyumba. Na ukiangalia wengi si tunasema kwamba tumeanzia huku chini kwa sababu tulio wengi tunaanza kunyanyuka na kampuni yetu, kwa sababu tunasema jenga afya tokomeza umaskini. Tumewalenga Watanzania wenzetu wadogo kabisa. Mimi ni kijana, wewe ni kijana. Sasa unaweza ukajiuliza inakuwaje wewe ni meneja wa kampuni ya Jatu, mbona kijana mwenzangu mwenzangu tu ametoka tokaje na imekuwa kuwaje? Ndio maana tunasema ukiwa umesoma alafu ukarudi katika jamii yako inayokuzunguka ukajua jamii inataka nini, hata kile unachokifanya kinarudi kugusa jamii yako inayokuzunguka. Sisi tumemaliza vyuo vikuu tukaona katika sekta ya kilimo lazima tulete mapinduzi makubwa sana.
Lakini tuwekeze katika vitu ambavyo vinagusa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hisa, nimesema cha kwanza kabisa ni dhamana. Dhamana unapotaka kwenda sehemu yoyote, isiwe tu taasisi ya kifedha, hata ndugu jamaa rafiki ambaye anaelewa masuala ya hisa, ukipeleka cheti chako kile, unapokuwa na shida ya fedha unaweza ukapata pesa ama mkopo wakati wowote. Faida nyingine ya hisa tunasema leo hii hisa ni shilingi 500. Hisa hii itakapoingia soko la hisa la Dar es Salaam, ndugu yangu, hutaikuta kwa bei ya shilingi 500 tena, inakuwa na ongezeko la thamani. Mfano mzuri, tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2020, hisa ya Jatu kwenye soko la hisa, nenda kasomeni magazeti ndugu zangu, hatutaki kusoma vitu ambavyo vinatugusa, ilikuwa ni shilingi 420. Tarehe 23 mwezi wa 11, tarehe 31 mwezi wa 12, hisa ya Jatu sokoni ilikuwa shilingi 3900. Chukua 4000, chukua 420, alafu toa shilingi 3900. Kwenye hisa moja umeingiza faida shilingi ngapi? Sasa watu hawajui, unatafuta sehemu ya kuwekeza shilingi 5000, shilingi 10,000, unaenda kuweka kwenye vibubu, unaenda kucheza kwenye michezo huko mtaani, kwenye vikoba, alafu usalama wa ile fedha hakuna. Mtu akikimbia na fedha mnaanza kushikana mashati, mnapelekana polisi, wakati pesa unaiweka kwenye mamlaka ambayo inasimamiwa na serikali, pesa unaiweka kwenye sehemu ambapo unaposema bwana leo nataka nikauze hisa zangu, unafika tu pale kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, unamtafuta dalali, unamwambia bwana, hisa zangu hizo hapo, nilinunua hisa moja kwa shilingi 500, bei ya leo unaona hisa ni shilingi 3500, nina faida humo ndani ya shilingi 3000 kwenye kila hisa moja, naziuza zote, nataka hii pesa yangu nikanunue ka kiwanja, nataka nikanunue ka pikipiki. Hiyo ndio faida ya hisa, ina ongezeko la thamani. Jamani, mmesha kufuatilia masuala ya hisa? Kwa hiyo tunayoyazungumza sio story. Hisa ya Jatu, tuchukulie tu mahesabu ya haraka haraka. Labda ulikuwa na hisa zako 10,000 hiyo tarehe 23 ndani ya kampuni ya Jatu. Hisa 10,000 maana yake uchukue 420 mara 10,000 maana yake ni milioni 4,200,000. Lakini hiyo tarehe 31 ambayo hisa moja ilikuwa ni 3,900, ukichukua 3,900 mara 10,000 ni milioni 39. Ndani ya milioni 39 ni pesa ya mwezi mmoja. Hii pesa ndugu yangu haujafanya mambo ya maendeleo. Lakini kwa sababu wengi tunafikiri ili uwekeze kwenye hisa lazima uwe na mamilioni ya pesa, na hatufikiwi na elimu ya hatuna. Wengi tunaona kama vile hisa ni vitu ambavyo vya kufikirika, tunaona hisa ni kama vitu vya kitapeli. Lakini kwa dunia ya sasa, uwekezaji wa sasa hivi, watu hawakimbizani na pesa. Unaweka pesa zako kwenye kampuni, hisa inafanya kazi na wewe huko pembeni unaendelea kujishughulisha. Kwa hiyo unaposikia buku 5 inatosha, maana yake ni kwamba tumesema jamani, hata kama una shilingi 5,000 anza na kidogo ulichonacho, kwa sababu hata mwenye kikubwa alianzia na kidogo na kidogo. Kwa hiyo tunawafikia kuwapa elimu hii muweze kuipokea, na kila mmoja ajue kabisa zoezi hili limeanza tarehe 1 mwezi wa 6, tumepewa kibali na serikali mwezi mmoja, tarehe 15 mwezi wa 7 linafungwa rasmi. Baada ya hapa, kila leo kumiliki hisa yake zinaingizwa kwenye soko la hisa na kuanza kutoa vyeti vya hisa. Utakapokuja unaitafuta hisa hii hautaipata kwetu kwa sababu tumeshafunga. Utaikuta kwa waheshimiwa ambao wameshanunua. Huyu anakuambia bwana, mimi nilinunua siku zile nilipoona KIBADA, nilinunua siku zile, kwa sasa hivi imefika 2000. Kwa hiyo unasema hivi ndio wale, unaambia ndio wale, unaanza kusema ningelijua. Lakini bei ile ilikuwa shilingi 500, sasa hivi shilingi 2000. Kwa hiyo tunabaki kujuta. Kwa hiyo tunachokisema hichi ni kwamba elimu tuipokee, na kila mmoja anapoona wadada wanapita, ndugu yangu una shilingi 5,000, wekeza kwenye hisa yako. Una mtoto, mnunulie hisa. Yupo sijui mama, baba, wanunulieni hisa. Hisa ni uwekezaji, hisa ni biashara. Kama mnavyokuja hapa sokoni, mnasema nakuja kuuza bidhaa yangu hii, alafu jioni nipate faida niondoke. Sasa uzuri wa hisa ni kwamba unawekeza kwa leo na kesho na vizazi vijavyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo faida nyingine ya hisa tunasema ukiwa na hisa ya Jatu, sisi tunafanya kilimo cha kisasa, kilimo cha kibiashara, kilimo cha umwagiliaji. Kuna bidhaa zinapita za Jatu, mnaona mchele, mnaona sijui mafuta alizeti, zinatengenezwa na kampuni ya Jatu. Maana yake ni kwamba pale tunapolima tunaweka na kiwanda cha kuchakata bidhaa zetu. Baada ya hapo tunakuja sokoni tunakukuta wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunalimaje? Faida kuwa na hisa ya Jatu, ukitaka mkopo wewe wa Jatu huwezi kupata kama si mwana Jatu. Ili umiliki kampuni ya Jatu unaanzia hisa 5,000. Maanake leo unaweza ukasema nataka mkopo sisi wa biashara, tunakwambia wewe ni mmiliki wa kampuni ya Jatu. Hapana, umekosa kigezo cha kupata mkopo, unakaa pembeni. Lakini huyu anaweza akawa na hisa zake, tunasema aha, basi jamani SACCOS msaidieni huyu. Kwa hiyo hisa zinakupa mlango wa kuweza kupata kushiriki fursa ambazo ziko ndani ya kampuni yetu.
Mfano nimesema ni hiyo mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba na mikopo mingine ya biashara yenye riba nafuu. Nenda tafuta SACCOS inatoa mkopo wa kilimo usiokuwa na riba. Ukiipata njoo hapa, nakupa hisa 5 bure. Yaani nakupa ofa ya hisa 5 za kuanzia, hisa 10 ambayo ni shilingi 5,000. Kwa hiyo hiyo SACCOS haipo. Tumefanya hivi kwa sababu mkulima yuko kule Tabora, hayuko Dar es Salaam. Mkulima yuko huko Mbeya, hayuko Dar es Salaam. Lakini sisi tunamfikiaje huyu mkulima? Dar es Salaam sisi tuna makao makuu, lakini kilimo tunalima Manyara, mahindi na alizeti Kiteto. Kama unafahamu mtu ambaye anakaa kazi ngumu pale maeneo ya Kiteto, tunalima pale mahindi na alizeti. Lakini kama una mtu anakaa Morogoro, maeneo ya Ifakara kule Mlimba, Chita, Mgeta, tunalima mpunga na tuna kiwanda cha kuchakata nini? Bidhaa ya mpunga. Lakini kama una ndugu yuko Tanga maeneo ya Kilindi, Kibirashi, tunalima maharage. Kama una ndugu yuko Tanga pale pale Handeni, tunalima machungwa. Kama una ndugu yuko Njombe, tunalima parachichi. Lakini kama una ndugu ambaye pia yuko Tarime kule, tuna kilimo cha ndizi. Kwa ndugu zangu, sisi Dar es Salaam ni makao makuu yako pale Posta, jengo la PSSF floor ya 6. Tunafungua ofisi zetu Jumatatu saa 2 asubuhi mpaka Jumamosi saa 7 mchana. Lakini huko mikoani pia tumeshafika. Ukifika pale unaweza ukapata huduma. Namna kununua hisa za Jatu zinapatikana benki yoyote ya NMB. Hata hapa ulipo kama kuna benki ya NMB ukifika utakuta fomu, utakuta account maalum, unatoa shilingi 5,000 yako pale, unajaza, unachaniwa risiti, unabaki na kumbukumbu yako, kwa sababu lazima wote mje mpate cheti cha nini? Cha hisa. Lakini benki za DCB ukienda unapata hisa ya Jatu. Mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam pia nao wana hisa za Jatu. Na sisi pia wenyewe Jatu hapa tulipo sasa hivi unaweza ukazinunua ukiwa hapa hapa kwa wadada ambao wanapita, wanakujazisha fomu, unachona risiti yako. Lakini pia ukihitaji na fursa zingine ambazo tunasema tunazifanya sisi ndani ya kampuni za kulima na sisi, ni lazima uimiliki kampuni, uwe mwanahisa. Kwa hiyo faida kubwa ambayo utaipata kwa kutumia buku tano yako ni kwamba hisa ni mali, hisa ni uwekezaji, hisa ni dhamana. Niwaombe muipokee na kila mmoja aichangamkie hii fursa. Japo kuna wengine wanaweza kanisikiliza wakaichukulia mzamzaa, lakini mimi ninachowaeleza ni kwamba hiki tunachokifanya kimekuja kuwagusa Watanzania wa kawaida kabisa, wakati na wa juu. Sasa kazi inabaki ni sisi wenyewe kuweza kukibeba hiki kama cha kwetu. Kampuni imesajiliwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2016. Wapi? Brela. Ukifika Brela pale wewe sema jamani nataka nimjue Jatu. Ukiingiza tu namba 130452 utaona kampuni inaitwa Jatu Public Limited Company. Kwa hiyo tunachokizungumza maanake ni kwamba tumefuata sheria, taratibu na kanuni za nchi, na pesa yako ikiwekeza Jatu inakuwa na usalama kwa sababu serikali imeweka jicho huku, tofauti na huko mtaani mtaani ambapo tunaenda kusumbuana sumbuana. Kwa hiyo niwakaribishe tena kwa wale ambao ni wageni ndio wamefika, ama wale ambao wamekuwa kisia kwenye TV. Mimi mwenyewe TV nazuria sana, nazungumza kwenye ma TV. Jana nilikuwa Channel 10 saa 3 usiku. Nafikiri kama watu wanafuatilia walikuwa wananisikia kwenye maredio wapi wapi wapi. Tunaendelea kuelimisha umma, watu waelewe zaidi. Kwa hiyo kila mmoja ninawasihi, changamkieni fursa hii. Uwe na shilingi 5,000, uwe na shilingi 10,000, usianze kufikiri hii 10,000 nikaifanyie nini. Weka, alafu sisi tutakwambia kwamba kile tulichokueleza umekiona kwenye uhalisia. Kwa hiyo hisa ni mali, hisa ni uwekezaji. Nikaribishe maswali kama kuna mtu ana maswali, lakini mimi naomba niseme kwamba jamani, tuchangamkie kuwekeza kwenye masuala mazima ya hisa, kwa sababu hisa ni biashara ambayo ina faida kubwa sana.
Asante sana mkuu. Naomba piga makofi tafadhali kwa mkuu. Sawa, tumepiga makofi kwa maana tumeelewa. Ambaye ana swali, mwenye swali lolote lile ambalo mkuu yeye yuko tayari kwa ajili ya kutujibia maswali ambayo tunajiuliza. Mwenye swali lolote lile kutokana na maelezo ambayo mkuu ametuambia hapa.
Swali langu nilikuwa nataka kujua pindi kampuni inapofilisika hisa zangu zinakuwa na usalama gani kwenye kampuni?
Nzuri, na ndio maswali ambayo tunahitaji. Sasa naomba nikupe majibu chifu, nisikilize kwa makini. Unapoenda kuwekeza katika kampuni yoyote ile, si Jatu tunawapa elimu ya uwekezaji. Hii haihitaji mtafute mtu ambaye amesomea masuala ya uwekezaji. Kabla hujawekeza hisa yako kwenye kampuni yoyote ile, angalia kampuni hii inafanya aina gani ya biashara.
Samson.
Karibu Samson.
Kiongozi anasema hivi, Kwamba tarehe 15 mwezi wa 7 soko linafungwa. Je, linafunguliwa baada ya muda gani? Na likiwa linafunguliwa, je, hisa zitakuwa zipo katika gharama ya juu au zitakuwa zimeshuka? Ndo hapo swali langu.
Bei ambayo tunauzia leo shilingi 500, haturuhusi kuongeza wala kupunguza kwa sababu imepitishwa na sheria za serikali. Shilingi 500 kila mmoja. Ikifika tarehe 15 serikali ikifunga hizi hisa, manake haziruhusiwi tena kuuzwa mtaani. Unaipata kwa nani? Labda leo mheshimiwa amechukua hisa zake hapa za 500,000, si tayari atakuwa yuko sokoni kipindi hiko tarehe 30 mwezi wa 7. Sasa wakati ziko sokoni zile hisa zake, yeye kakaa kwenye taarifa habari ya saa 2 anachungulia namna jinsi soko linavyotoa ripoti. Hisa ya Jatu imeanza kufika shilingi 2000. Yeye anaruka kwenye kochi, wewe unaanza kung'aa macho. Hitaji hizo hisa anazipata wapi? Jamani, hisa hizi za Jatu zinapatikana Tanzania nzima, benki yoyote ya NMB. Ukifika benki yote ya NMB, uwe Kigoma, uwe Mbeya, uwe Mwanza, uwe Kibada, nenda tu tawi la NMB sasa hivi hapa, sasa hivi nenda. Alafu utatoka na fomu, nitakwambia bwana umezipata eh. Lakini hapa tulipo kama huna pesa, sisi tuna wadada wako hapa wanatembea leo. Unaweza pia ukachukua namba za ofisi ukawapigia, kwa sababu hata pia tunatumia M-Pesa na Tigo Pesa. Hapa tulipo kuna M-Pesa na Tigo Pesa. Kwa hiyo kama pesa yako iko kwenye M-Pesa shilingi 5000, hapa hapa unaifanya muamala, unajaziwa fomu, unamaliza mambo.